Swala la kukomesha kwa unyanyapaa unaohusishwa na masuala ya hedhi lilitawala mazungumzo wakati wa hafla moja iliyoandaliwa na wafanyikazi wa shirika la utangazaji nchini KBC huko Thika.
Hafla hiyo iliyofadhiliwa na KBC na shirika la Bethel Network ilishuhudia kutolewa kwa sodo kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Joytown huko Thika katika kaunti ya Kiambu, huku kukiwa na wito wa kumwelimisha mtoto wa kiume kuhusu maswala ya hedhi ili kupunguza unyanyapaa na kuimarisha usafi wa hedhi miongoni mwa wanafunzi wa kike.
Mwanahabari wetu Nancy Okware akiwa anasimulia zaidi kuhusu hafla hiyo iliyoambatana na nyimbo na densi huku wanafunzi wakidhihirisha talanta zao.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya upili ya Salvation Army Joytown katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu.
Mara ya kwanza,
Wafanyikazi wa shirika la utangazaji nchini KBC na wale wa shirika la Bethel Network walitumia wikendi yao kuwashughulikia wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Lakini ukianza kujiona mimi sifai, ni unajua hata tuanza ku behave with a low self esteem. So hata si pia tunachoka na wewe. But ukijipenda, love yourself the way you, because you're okay. You're good. You're very valuable. You're very important.
Hafla hiyo ililengwa kuwaelekeza wanafunzi hao kufanikisha ndoto zao, kuwafunza stadi za maisha pamoja na kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa usafi wakati wa hedhi.
Katika self awareness ujue wewe ni wa aina gani, ili unapovaa ile pad ujue unakaa nayo muda gani, usipitishe 8 hours.
Wavulana pia walielimishwa ili kukomesha unyanyapaa unaohusishwa na hedhi.
And I'm so glad that they decided to include the boy child in the talk, because in most cases boy child are left behind, but we are so happy that we were not left behind. We were provided with some life skills.
Because they have included the male gender, where they have made them part of the conversation that they should support us during that time, and that was very important and very educating.
Baada ya kikao hicho, wanafunzi hao walipokea vifurushi vinavyojumuisha sodo na nguo za ndani kama sehemu ya mpango wa kuwawezesha kusalia shuleni. Wanafunzi pia walipata fursa ya kuonyesha vipaji vyao na kushiriki katika kipindi cha sanaa ya Kiswahili cha KBC. Mkakati huo unalenga kuwafikia wanafunzi 20,000 kila mwaka.
Anyone who's willing to come and partner with us and help us get a dignity pack for the boy child, because this will go a long way in empowering the boys.
Most of the times we feel left out when it comes to sexual reproductive health issues, because most times people assume that persons with disabilities are asexual, and there's one thing that we need to clear the stigma.
The importance of such initiatives, especially with Bethel Network, is to help the less fortunate in our societies, especially the girl child, so they're able to continue with their day-to-day activities as they pursue their education without any interruptions. Because we find that most of the time, the girls are not able to continue learning when they get their menses because they don't have the dignity packs.
Shirika la utangazaji humu nchini KBC linatarajiwa kuendelea kushirikiana na mashirika mbalimbali katika juhudi zake za kuendelea kutoa msaada katika jamii. Nancy Okware nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka katika shule ya upili ya Joytown katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu.